Baba, jina lako nani?
Mimi naitwa Emmanuel Pascal kutoka Nyabishenge Rwengoa.
Kutoka wapi? Aha, tatizo lako nini?
Tatizo langu ni mtoto wangu nilikuwa nimemleta kwenye maombezi. Lakini tangia nilipofika jana hapa tulifundishwa kutoa nadhiri, kuondoa nadhiri. Sasa mimi nilikuwa nimeweka nadhiri yangu kwamba mtoto wangu akipona nitatolea Mungu nadhiri 20,000. Sasa mchungaji akatufundisha akasema kwamba mbona kwa waganga wakienda kwa waganga wanatoa pesa kabla hata ya kutibiwa. Basi na mimi pale pale nikafunguka nikatoa ile nadhiri 20,000, lakini nikiwa najua kwamba mchungaji Robert akimgusa mtoto wangu atapona. Sasa yeye mtoto alikuwa na tatizo kuanzia mwezi wa 3 mwaka jana, alishikwa na hayo mapepo na yaliyomvamia. Basi kuomba kuomba kuomba, makanisa yote nimeshazunguka. Lakini basi sasa hivi mwezi huu wa 12 uliopita mwaka jana amemaliza, amebarikiwa kushikwa kutokula kabisa na kusinzia. Sasa alikuwa amemaliza siku 12 bila kula kwa sasa. Lakini pia alikuwa amemaliza siku 3 bila kukojoa mkojo, yani haja ndogo. Lakini leo pale Rwensinga walipomuombea, Mungu ametenda muujiza, nimeona amekojoa. Hiyo ikawa ni hatua ya kwanza. Lakini pia nilipofika hapa nikasema nang'ang'ania baraka. Ninatoka Rwensinga naenda pala Kaisingiro mpaka kieleweke. Nikaja nikafika, nikatangulia nikafika hapa. Mvua ilikuwa inanyesha, basi mtoto nikaona anaanza kuniomba chakula. Lakini akiwa amefumba macho. Basi lakini mimi nikaenda kule jikoni mara moja nikaomba kawali kidogo, nikamletea sasa. Nikampa, nikaona amekamaliza. Baadaye nikasema sasa kwa kuwa amekamaliza, ngoja nimpe juisi, kwa sababu alikuwa amemaliza muda mrefu bila kukula. Juisi akakataa. Basi nilikuwa na andazi nimenunua kule Rwensinga kwamba nimpe, na yeye nikampa andazi akataka, sasa nataka tena wali. Nikakimbia tena. Basi wakaniongezea wali, nikawa nampa anakula. Kwa hiyo mpaka sasa hapa ameshakojoa na ameshakula. Ninamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa muujiza huo ambao nimeuona kwa leo. Bwana akubariki mchungaji Robert.
Mbariki Yesu. Basi Bwana ampe kusema. Ni mchungaji ni kumbe. Pole sana. Bwana atusaidie. Ngoja kikubwa hapo mgonjwa apone tu.
Amina.
Bwana afungue ulimi huu, afungue macho haya, akurudishe katika uhai. Kama ni mizimu toka. Mizimu toka.
Toka.
Mwache mtu huyu.
Mwachie.
Tunamkomboa kwa damu ya Yesu.
Komboa.
Awe huru tangu sasa. Licha tu ya kula na kukojoa, lakini aseme, azungumze, arudi kuwa normal. Katika jina la Yesu.
Amen.
Tayari. Nenda kampe zoezi huko, ataendelea kufanya kazi. Twende.